Bwana mimi nikote kutoka. Unanipeleka. Hebu toeni vyo vinaenda.
Video ya wimbo wa Daah ya msanii NANDY akiwa na ALIKIBA humo ndani imewashangaza watu wengi kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo imekuja mara baada ya video hiyo kwenda kukaa namba moja kabla ya masaa 24 kukamilika na kupromosha wimbo wa Diamond Platnumz unaoitwa Mapozi. Kwa hiyo mashabiki wengi walienda kuufakamia kuuangalia wimbo huu kule YouTube ili kuweza kuona unyama ambao umefanyika humo ndani na imekuwaje mpaka wimbo huo umeushusha wimbo wa Diamond Platnumz. Wote tunafahamu nguvu ya Diamond Platnumz kule YouTube, lakini wimbo wa NANDY na ALIKIBA umeenda kuushusha wimbo wa Diamond Platnumz wa Mapozi. Sasa karibu kwenye uchambuzi wa hii video matata kabisa ambayo kwa sasa ni gumzo Afrika Mashariki nzima, maana humu ndani ya video vimetokea vibweka vingi kinoma noma. Wengi wanafurahia tu kuona video imekamilika na kile ambacho nakiona video inapokuwa imekamilika, lakini leo hii hapa nakupa behind the scene, yani yale ambayo yalitokea nyuma ya kamera, nyinyi msioyajua kipindi wapo location wanashuti. Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Cha kwanza kabisa kwenye hiyo video tuliona kuna sehemu NANDY alikuwa anaendesha pikipiki, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi, alafu pikipiki zenyewe ni hizi aina ya bodaboda. Kwa hiyo watu wengi kwenye comments walikuwa wanauliza kwamba je, ni kweli NANDY anaweza kuendesha pikipiki? Jibu ni kwamba ni kweli NANDY anaweza kuendesha pikipiki, lakini sio kwa ustadi mkubwa kweli kweli kiasi kwamba ukamwachia pikipiki atembee nayo kwa umbali mrefu. Kwa hiyo kipindi yupo location, director alimpa pikipiki ili aweze kuendesha waone kama anaweza, lakini NANDY alikuwa ni muoga kinoma noma na alijaribu kwa uwezo wake kuendesha pikipiki, lakini heka heka zikawa nyingi, mara wamwambia aweke mikono juu, mara wamwambia asikimbize sana, mara sehemu nyingine akimbize sana. Yani alikuwa anaendesha lakini mambo yalikuwa ni mengi location. Ndipo director akaamua kuchukua gari aina ya Kirikuu. Kirikuu nyuma ina bodi, kwa hiyo pikipiki ile wakaisimamisha nyuma ya bodi ya gari ya Kirikuu, alafu wakaiweka stendi na wakamwambia NANDY akae pamoja na mtu ambaye alikuwa amempakiza nyuma, alafu gari hiyo ikawa inatembea. Kwa hiyo NANDY akawa anarekodiwa akiwa kwenye hiyo pikipiki kama anaendesha, kumbe pikipiki hiyo ilikuwa ipo nyuma ya gari. Kwa hiyo kwenye ile sini ambayo uliona NANDY akiwa anaendesha pikipiki, si kweli NANDY alikuwa amekaa tu pale, gari ndo lilikuwa linatembea na alikuwa anashutiwa. Kazi yake yeye ni kuact tu kama kweli anaendesha pikipiki. Kwa hiyo kwa wale ambao walijua kwamba NANDY ameendesha pikipiki, hapana, hakuendesha pikipiki ile sehemu. Lakini kabla ya hapo alifanyiwa kwanza majaribio na alijitahidi kuendesha yeye mwenyewe, lakini mambo yakawa magumu kwa upande wake. Kama unavyojionea hapo kwenye skrini yako, ilikuwa ni mshike mshike kinoma noma. Lakini kitu kingine ambacho kilisababisha gumzo kwenye mitandao ya kijamii na mijadala kuwa mingi ni ile sehemu ambayo ALIKIBA alionekana akiwa amekaa kwenye wheelchair, yani kiti cha matairi ambacho wanakalia walemavu au watu wenye koma. Kwa hiyo watu wengi wakajiuliza kunani tena kwenye hiyo story ya wimbo wa Daah. Story inasema kwamba NANDY na ALIKIBA ni wapenzi, lakini NANDY ndiye mwanamke wa shoka ambaye anatafuta pesa kwa ajili ya mahitaji ya familia, kwa sababu mume wake ama mpenzi wake ambaye ni ALIKIBA, yeye ni mlemavu na maisha yake yote amekuwa ni mtu wa kukaa tu. Kwa hiyo ndio maana tulimuona ALIKIBA akiwa kwenye wheelchair na NANDY akiwa mtaani anapambana kutafuta doo ili aweze kumtunza mpenzi wake na maisha yao yaweze kwenda. Kwa hiyo ALIKIBA hiyo sini aliicheza vizuri kinoma noma, yani alivyokaa pale kwenye wheelchair utadhania kweli ni mlemavu na ili make sense kinoma noma, ndio maana video ilikuwa nzuri ile mbaya. Na story ya video iliwataka wawili hawa wawe kijijini, yani story ilisema kwamba wapenzi hawa wapo kwenye kijiji fulani. Kwa hiyo jambo lingine ambalo lilikuwa linahitajika kwenye hiyo video ni kutafuta kijiji ambacho kitakuwa na uhalisia ili waweze kuact kitu chao na kilete maana. Kwa hiyo NANDY hakuleta ubisho na ALIKIBA pia hakuleta ublazameni, wote walienda kijijini kabisa ili kuweza kushuti video yao mpya hiyo ambayo kwa sasa inasumbua kinoma noma. Director ambaye Tengeneza hii video anaitwa Forex, ni director ambaye anajua kinoma noma na kwa sasa anakuja kwa kasi kinoma noma kwenye industry. Na ikumbukwe kwamba huyu director ametengeneza video nyingi sana, ikiwemo ile video ya Zuchu yanapambana, ni yeye ndiye aliyeitengeneza. Video zake zina quality kinoma noma, alafu zina kala fulani vya mkolezo ambayo inavutia machoni unapokuwa unaangalia. Kwa hiyo video ya wimbo wa Daah ya kwake NANDY akiwa na ALIKIBA ilikuwa na changamoto nyingi sana humo ndani, lakini yote kwa yote changamoto ndo zimefanya video hiyo iweze kuwa nzuri zaidi. Na ukweli video hiyo kwa sasa inafanya vizuri na ipo namba 1 kule YouTube, na wimbo unafanya vizuri kwenye platform zote za kuwekea muziki kama Boomplay, Audiomack, Spotify, Apple Music na platform zingine ambazo wasanii wanaweka ngoma zao na kujipatia kipato. Big shout out kwa Forex director ambaye ametengeneza hiyo video, lakini pia kwa NANDY kwa uwekezaji mkubwa aliyofanya kwenye hiyo video, kwa sababu mkiona video mpaka imekuwa nzuri na mashabiki wanaipenda, ujue kabisa kwamba kuna pesa ambazo zimemwagwa ili video hiyo iweze kuwa nzuri machoni penu. Lakini pia big up sana ALIKIBA kwa kuweka ublazameni pembeni na kumsapoti NANDY kwa 100% kama vile ngoma ni ya kwake, lakini kumbe project ni ya rafiki yake NANDY, na ngoma hiyo kwa sasa inafanya vizuri kama nilivyowaambia, yani ipo namba 1 kule YouTube. Kama bado haujaiangalia basi nenda pale YouTube andika NANDY Daah featuring ALIKIBA, utapata goma hilo liko vizuri kabisa na hakika utaenjoy kile ambacho kimefanyika. Sawa, huo ndo uchambuzi mchache tu ambao nimekupa kuhusiana na video ya NANDY akiwa na ALIKIBA, wimbo unaitwa Daah Remix. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuletea, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.